Ya kwamba nitamuunga mkono ndugu yangu Ali Hassan Mwakulonda.
Tega sikio uyaweke akilini, nayokwambia tena uwe na makini. Kulonda mjumbe wetu tumpendaye, aiboreshe basari yetu tudumu naye, miradi kwa vijana yeye ataimarisha, vikundi vya kina mama aviokoe kabisa.
Asante sana, asante sana. Huyu bwana amesema ame step down na anaunga mkono Ali Hassan Mwakulonda.
Huyo mzee mwingine niko naye hapo atamalizia. Jambo la kwanza, mzee mmekuwa naye hii muda wote mmekuwa naye. Mzee anawashukuru nyinyi kwa sababu nyinyi mmekuwa mkimpea mzee kura kamilifu miaka zote. Mzee amesema ni asante sana kwenu na amenituma nije nilete shukrani zake kwenu. Jambo la pili, mzee anawaomba nyinyi kama jeshi lake tarehe 9 mjitokeze kwa wingi, mumpe kura awe rais wa 5 wa Jamhuri la Kenya. Mko tayari? Wangapi wanapea mzee kura? Wangapi wanapea kule nyuma kuna kura kwa mzee huko? Jambo la tatu, naomba nionyeshe kitu kimoja. Tangu nikuja hapa tumekuwa na mkutano na wale watu wanao wa Kirienge ama wa Kirienge hiyo. Wale ndio nyumba 10. Wale Wajaluo tumekutana na wao, Wakisii tumekutana na wao, Wakamba tumekutana na wao, Waguyu tumekutana na wao. Wale ambao wanaishi hapa Diani, wao wametuambia wanawashukuru Wadigo sana kwa sababu Wadigo walipokuja hapa waliwakaribisha, wakawapa shamba. Baada ya kuwapa shamba wakawapa wasichana, wakapeana wavulana, wengine wakasilimishwa, wameishi na wao kama ndugu. Wakati sasa imefika wao kurudisha mkono. Chanda chema mwisho wa nini? Chanda chema mwisho wa nini? Nafasi imefika sasa wa kuvisha Wadigo pete, na pete yenyewe ni kuchagulia Wadigo Mheshimiwa Hamadi Idi Boga awe gavana wa pili wa Kwale, kuwachagulia nyinyi Wadiani Mheshimiwa Hassan Mwakulonda awe mbunge wenu wa hapa. Ninaambiwa eti hapa Digolandi kuna ile mambo ile chama udaku iko hapo mingi sana. Wanasema eti yo hatuachani na Achani, hatuachani na Achani. Muliona na Achani siku gani? Nani hiyo alifanya harusi yenu? Na nawauliza, wamesema ile Ruto ya kuwa yeye atakuja hapa shilingi 4,000, awapee kila mtu 4,000 apate kura yenu. Mimi nawajulisha watu wa Magutu, mkimuona hapa akija hapa, jitokezeni nyinyi nyote, hata watoto wadogo valisha nini buibui, waende pale. Wako na pesa yetu ambao waliiba. Hiyo pesa ikupea usiweke kwa tumbo, weka pesa kwa tumbo, lakini roho mwachie Raila Amolo Odinga, roho mwachie Mheshimiwa Hamadi Idi Boga, roho mwachie Mheshimiwa Hassan. Ya pili, watawachagulia Mheshimiwa Hassan Ali Mwakulonda awe mbunge wenu wa kwanza wa eneo hili. Kwa sababu ya saa, naomba kuongea na mbunge wenu ako wapi? Mheshimiwa Mwakulonda, naomba unisikie. Jana ulipeleka kwenu, kule kwenu kuna maji safi ya kunywa, na kuomba vile tuliagana jana, ukichukua ubunge, chimba bwawa pale kubwa kule kwenu, weka mfereji, leta maji hapa Ukunda, watu wanywe maji Ukunda hapa, maji safi ya kunywa. Ya pili, Mheshimiwa Mwakulonda, usihame kwenda kule Mombasa, kwenda kule ndio nini Nyali kule, usiende Nyali.
Na kule kwenu nunua sufuria, nunua sahani, nunua viti, tengeneza meza, pika chakula. Hawa watu wanataka wa Magutu na wale wa Kirenge watakuja kule kwenu kula chakula kule. Na wakija huko usifunge gate. Ukifunga gate, my friend, Wajaluo wako hapa ama wako watakuja na mawe pale boss, na kutoka na mawe fungua mlango. Jingine, Mheshimiwa Mwakulonda, sura iko mzuri sana hapo, watu wamesoma ama hawajasoma? Kwa ofisi yako mheshimiwa, chukua mtoto wa hapa Magutu, weka ofisi yako, wakija pale wanaona sura ya Magutu. Mheshimiwa Mwakulonda, siku ya tarehe 9 baada ya watu kuchagua Raila, kuchagua wewe, kuchagua Issa Boy, kuchagua Mheshimiwa Amani Ili Boga, tafuta basi. Mheshimiwa Mwakulonda, tafuta basi tafadhali. Basi Mheshimiwa Mwakulonda, basi kuja hapa, bebe wa mama, bebe wazee, bebe watoto. Najua watu wanajua kupoloa, watajipoloa siku hiyo, waende waone State House inakaa namna gani au namna gani au namna gani. Kwa vile wakati ni kidogo, naomba kuinua chairman ya watu wa bara wote, Mheshimiwa Jakubu, kuja kiti tafadhali. Makofi kwa kiti. Moja, mbili.